Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV? Ninakukaribisha leo katika kipindi chako ukipendacho cha Jifunze Biblia. Leo hii tutakwenda kuangalia namna ya kutafsiri Biblia. Hili ni somo letu tumekuwa nalo na linaitwa Biblical Hermeneutics. Na leo tutakwenda kuangazia maswali na majibu. Na leo tunalo jibu la swali linalosema ya kwamba je, wanandoa wanawezaje kujenga mawasiliano ya kweli yanayoponya mioyo yao kila siku? Je, wanandoa wanawezaje kujenga mawasiliano ya kweli yanayoponya mioyo yao kila siku? Tutakwenda kuangalia namna ya wanandoa wanavyoweza kujenga mawasiliano yanayoponya mioyo yao kila siku. Kwa hiyo usiondoke ili uweze kujenga moyo wa mwenzi wako kila siku na maisha ya ndoa yaweze kuwa mazuri. Basi kabla hatujasonga mbele, tujikabidhi mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu, wewe ni mwema. Asante kwa sababu umetuleta pamoja na mtazamaji wangu wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM. Ninaomba Bwana kupitia Roho wako Mtakatifu sasa ukapate kutuhudumia sisi sote. Tunatamani kula na kunywa mezani pako. Umetuandalia chombo hiki cha Sibuka TV pamoja na Lindi FM ili kiweze kutuelewesha kujua maarifa yatokayo kwako juu ili tuweze kuwa na hekima. Asante kwa sababu wewe ni mfalme uliyejaa neema na uweza. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini. Amen. Ninakukaribisha tena mpenzi mtazamaji. Kumbuka ya kwamba mimi ninaitwa Mchungaji Richard Michael Mmasi, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga. Tuko hapa Singida Manispaa, tunamtumikia Mungu. Lakini vile vile ni mhazina wa jimbo la Singida Kati, jimbo tuliloko hapa. Niko na askofu wangu Daktari Daniel Mwangu, lakini makamu wa askofu mchungaji Clement Godwin Shila, lakini pia tuko na katibu Jacob Dandi nami mhazina. Kwa hiyo ofisi hii ya jimbo tuko hapa na tunamtukuza Mungu. Vile vile mimi ni mwalimu wa chuo cha Biblia kinachoitwa Central Zone Bible College kilichopo kule Kongwa mkoani Dodoma. Na waweza kunipata kwa mawasiliano yanayoonekana hapo 0767684188, lakini pia unaweza kuniandikia kwa email address richardmmasi@yahoo.com. Lakini pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, TikTok waweza kunipata kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasi. Hapo utaweza kuona na video mbalimbali za kimafundisho ambazo nimekwisha kuzipakia mahali hapo. Lakini vile vile kama ukihitaji vipindi hivi vya Jifunze Biblia katika TV yako ya Sibuka, unaweza kupata siku ya Jumatatu kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni, lakini marudio yake ni siku ya Jumanne masaa hayo hayo kuanzia saa 10:30 jioni mpaka saa 11:30 jioni. Hivyo ninakukaribisha sana ushiriki, ufahamu, ushiriki vipindi, ushiriki mafunzo haya mazuri ambayo unaweza ukaelimika. Lakini katika YouTube akaunti unaweza kutupata, yani vipindi vyote vilivyoko hapa Sibuka TV kwa kuandika TVSibuka EAGT. Hapo utapata akaunti, utasubscribe na utaweza kuwa unapata video mbalimbali ambazo zinakuwa zinapakiwa katika YouTube channel yetu hii ya Sibuka TV. Naomba basi tuweze kuangalia kipindi kilichopita. Tuliangalia swali lililokuwa linasema, je, wanandoa wanawezaje kulinda ukaribu wao wa kihisia na kiroho katikati ya kazi, watoto na majukumu mengi? Yaani kwamba wanandoa wanawezaje kulinda ukaribu wao wa kihisia na kiroho katikati ya kazi, watoto na majukumu mengi? Kuna neno linatumika sasa sana sasa hivi linaloitwa kuwa bize. Watu wengi wako bize, wako bize na majukumu ya kiofisi, majukumu ya kibiashara, kilimo, mifugo, wako bize na kazi za maofisini. Kwa hiyo je, wanawezaje kulinda ukaribu wao wa kihisia na kiroho katikati ya hayo majukumu yote? Na tuliona ama tulifahamu ya kuwa ukaribu wa ndoa unahitaji muda wa makusudi, yaani kwamba ili kuweza kuwa karibu katika ndoa kwa mazingira ya ubize huo, ni lazima muwe na muda wa makusudi. Muda wa makusudi unapatikanaje? Pale ambapo mnaamua kupanga ninyi wenyewe kwamba sisi tunahitaji muda. Na katika mipango mlionayo kwamba mnahitaji kuweka muda maalum, kama ni masaa 2, kama ni masaa 3, muwe na muda hata kwa wiki mkaweza kukutana na mkaongea, mkajadili, mkapanga mambo yenu ya ndoa na familia yenu, na hayo mambo yakaweza kutendeka kwa ubora. Kwa hiyo ukaribu wa ndoa unahitaji muda wa makusudi, na makusudi lazima yapangwe. Lakini pia tulifahamu ya kuwa mazungumzo ya moyo ni muhimu kuliko mazungumzo ya majukumu tu. Kuna wakati ambapo wanandoa wanawaza kuhusu majukumu, kwamba unipikie mke wangu, nitakuja kula saa 7. Hayo ni majukumu. Mbona hujatandika? Mbona hujafagia nyumba? Mbona usafi hauko sawa? Mbona watoto hawajaenda shuleni mpaka sasa hivi? Hayo ni mazungumzo ya kimajukumu. Kumbe kuna haja ya mazungumzo ya moyo nje ya yale ya majukumu, kwamba unaangalia mwenzako hali yake ya moyo, unaendeleaje mke wangu, unaendeleaje mume wangu, unajisikiaje sasa, vipi kuhusu mahusiano yetu, unayaonaje jinsi yanavyosonga mbele? Hayo ni mazungumzo sasa ya moyo, kwa sababu kuna wakati wanandoa wanafanya mazungumzo ya kimajukumu peke yake kuanzia asubuhi mpaka jioni, na kesho na kesho kutwa, mwezi mzima unaulizia vipi wale wageni walifika hapo, je, wale mafundi walifika kutengeneza ile nyumba? Yaani ni majukumu majukumu muda wote. Kwa hiyo kuna haja ya wanandoa kuangalia ni mazungumzo gani ya moyo yanayofaa kuwapo katikati yao. Lakini pia tulifahamu maombi na neno la Mungu vinatunza ukaribu wa kiroho, kwamba lazima wanandoa muwe na maombi ya pamoja. Lazima wanandoa muwe na muda wa kusoma neno la Mungu pamoja, kwa sababu mnapofanya hivyo mnakuwa karibu kiroho, lakini pia mnakuwa karibu na Mungu, ninyi kwa ninyi, lakini karibu na Mungu. Kwa hiyo maombi ya pamoja, kwamba mke wangu tutafunga maombi ya siku 3 ama tutafunga maombi ya wiki moja masaa 12, tukiombea mahusiano yetu, ndoa yetu, tukiombea kazi zetu, tukiombea biashara yetu, tukiombea kilimo chetu, mifugo yetu, tukiombea watoto wetu. Kwa hiyo mnaweza mkawa na maombi ya pamoja, yale yanaleta makuzi mazuri ama ukaribu wa kiroho. Lakini pia uchovu wa maisha usipotambuliwa huiba upendo polepole. Kwamba hili tulilijua kwamba kama kila kitu kinafanyika katika muda umechoka, na kama kazi zikachukua muda wako mwingi, ukachoka, ukakosa muda wa kuwa na mwenzako mkiwa na nguvu, lazima tuweze kutambua na lazima tuweze kuupangilia. Ndio maana hapo tumesema kwamba tunahitaji kuweka muda wa kimakusudi ama kutano la kimakusudi, kwamba kuna kazi zako unazozifanya lazima ujipangie kwamba leo bwana siendi na laptop nyumbani, maana umekuwa ukitoka ofisini unaenda na kompyuta nyumbani, bado unaendelea kufanya kazi, unachoka. Hata mwenzako akikugusa ni kama unaona anakukera. Lakini sasa Unahitaji muda na huyo mwenzako, unahitaji muda wa kuiboresha ndoa yako, mnahitaji kukutana kihisia ili muweze kusonga mbele vizuri. Kwa hiyo sasa, kama usipotambua uchovu wa maisha, ujue kwamba upendo unakuwa unaibiwa polepole. Mwenzako wakati anakuhitaji wewe umechoka, ukipanda kitandani unaanza kukoroma, yaani kwa sababu umechoka na shughuli za siku. Kwa hiyo lazima uweze kuspare muda ili uweze kuwa na nguvu lakini pia uweze kuwa na umakini na utimamu wa kuweza kuhusiana vizuri ili mambo yaweze kuwa mazuri kabisa. Kumbuka ya kwamba haya ni masuala ya ndoa. Ubize unatakiwa upangiliwe vizuri, maana kama mlikuwa mna muda mrefu wa kuwa pamoja, mnapiga hadithi pamoja, mnafurahiana, mnapunga upepo jioni yumkini mahali mpaka machweo ya jua. Kumbuka ya kwamba sasa kazi zinapozidi, baraka zinapokuja nyingi, lazima muwe mna mipangilio ambayo italeta afya, ambayo italeta nguvu katika ule uhusiano wenu. Msije mkazama kwenye majukumu. Ni kweli mnatafuta fedha, mnapata pesa, lakini mahusiano yakifa, hizo fedha hazina maana. Kwa hiyo lazima muweze kuspare muda, lakini pia muweze kutambua ni kwa jinsi gani ninyi mnaweza mkasonga mbele vizuri. Lakini pia tuliangalia ya kwamba ndoa inapaswa kupewa kipaumbele cha makusudi. Yaani kati ya vipaumbele, kama mnataka kujenga nyumba, mnataka kujenga kupanua biashara yenu, mnataka kuongeza shamba na kulima zaidi, basi na ndoa pia muipe kipaumbele kama mnavyovipa vitu vingine kipaumbele. Kwa hiyo sasa ni muhimu ndoa ikawa na kipaumbele cha kimakusudi kabisa ambacho ninyi nyote mnakaa pamoja mnasema kwamba hapana, lazima tufanye hivi, tuwe na muda wetu wa kutoka out. Tuende kwenye hoteli fulani, tuweze kunywa soda, tuweze kunywa juisi, tuweze kuwa pale tukizungumza mambo yenu. Na mkifika huko, achaneni na simu, achaneni na simu. Kuna wakati watu wanatoka out, naona kabisa wametoka vizuri, lakini baba ana scroll simu yake, mama ana scroll simu yake. Sasa maana yake ni nini? Bado mmeshikwa na mitandao ya kijamii, na hiyo haifai kabisa. Muda mnapokuwa wawili, hata simu zenu sio mbaya mkazima, ili muweze kuwa na muda wa pamoja, muweze kurejesha mioyo yenu pamoja, ili muweze kuwa na tija ya hilo kutano lenu, yani liwe effective kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukaribu wa ndoa haulindwi kwa hisia pekee, hulindwa kwa makusudi. Yaani sio mpaka itokee, hapana. Unapanga, ninahitaji wiki hii mara mbili nitakutana na mke wangu, nitakutana na mume wangu, na tunapanga. Ye yuko kazini na mimi niko kazini, lakini tutapata muda, tutatoka na tutakuwa pamoja na tutaweza kuwa karibu. Lakini mizigo ya maisha isipodhibitiwa huanza kuisukuma ndoa pembeni. Yaani kama mambo ya kimaisha yasipotambuliwa na kupangiliwa vizuri, ndoa inaanza kusukumwa pembeni. Maswala ya kukutana, maswala ya kufanya hivi, utakuta kwamba yanawekwa mbali kabisa. Kwa hiyo ndoa inasukumwa pembeni, hiyo haifai. Lazima wote mliobarikiwa na Bwana Yesu na mkapewa fedha na mkapewa biashara, mkapewa mitaji mikubwa, mkapandishwa kazini, hebu wekeni hili pia kuwa kipaumbele chenu ili Mungu akapate kutukuzwa. Lakini pia ndoa yenye afya inahitaji ukaribu wa kihisia na kiroho ubaki hai. Hii ndivyo inavyopaswa, kwamba ukaribu wa kihisia, kukutana, kuongea na kuwasiliana kwa moyo, hiyo inahitajika. Lakini pia kiroho, kuomba pamoja, kufunga, kusoma neno la Mungu pamoja, kulielewa na kulifafanua, hiyo ni lazima, na haya lazima yaendelee kubaki yakiwa hai. Tofauti na hapo, tutapoteza ndoa. Tunapata baraka, tunapoteza ndoa. Sasa maana yake ni nini? Haifai kabisa. Inatakiwa tunapata baraka na ndoa inazidi kunawiri na kustawi, kwa sababu kuna mipango ya kimakusudi. Wewe kama mtu ambaye unapokea elimu hii kwa Bwana, basi ni vema ukaifanyia kazi ili Mungu akapate kuendelea kutukuzwa katika maisha yetu. Leo tumeona namna ya kulinda ukaribu wa wanandoa, na leo tunaenda kuangalia namna ya kujenga mawasiliano yanayoponya mioyo. Lakini ndoa inaweza kuwa pamoja nyumbani na maneno yake yakakosa uzima. Kumbuka ya kwamba tunajifunza kuwasiliana. Mawasiliano yakiharibika, hata mioyo iliyo karibu huanza kuchoka. Kumbuka ya kwamba mawasiliano yetu yakiwa yako vizuri, kila kitu kinaenda sawa, mambo yote yanakuwa vizuri. Kwa hiyo tunaenda kuangalia swali linalosema, je, wanandoa wanawezaje kujenga mawasiliano ya kweli yanayoponya mioyo yao kila siku? Hili ndio swali letu la siku hii ya leo. Je, wanandoa wanawezaje kujenga mawasiliano ya kweli yanayoponya mioyo yao kila siku? Hapa ndipo mahali ambapo tutajikita leo. Tutaangalia namna tano kubwa na muhimu na za maana ambazo zitaweza kuleta ubora wa kimawasiliano. Kumbuka wewe uliye mmoja, pengine ni baba au pengine ni mama unayenifuatilia kwenye TV yako ama kwenye redio yako, kama ukizingatia hizi njia tano ama hizi namna tano ambazo tutakwenda kuziangalia hapa, wewe utatengeneza mahusiano mazuri. Kumbuka, mahusiano ni mawasiliano. Mahusiano ni mawasiliano. Kama mkiwasiliana vizuri, mtahusiana vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine mawasiliano yalivyokuwa hayako vizuri ndio yalisababisha hata ugomvi na mgogoro katika ndoa. Na leo hii ukichukua hizi mbinu zinaweza zikakuwezesha kufanya mawasiliano yaliyo bora. Wanandoa wengi huzungumza kila siku, lakini si kila mazungumzo huponya moyo. Wanaweza wakawa wanazungumza maneno maneno tu yapo, wanazungumza wanajibizana, lakini si kila mazungumzo yanaponya moyo. Kwa hiyo tunataka tukupe mbinu za kuweza kuzungumza mazungumzo yatakayoweza kuponya moyo, kuleta usalama, kuleta ubora, kuleta afya katika mahusiano. Wengine huongea sana lakini bado hawaelewani. Kwa hiyo kuongea sio kuelewana, lakini lazima tujue tunaongeaje ili tuweze kuelewana. Wengine hukaa kimya na ukimya huo hubeba majeraha ya ndani. Kumbe wakati mwingine unaweza ukasema ngoja nijinyamazie zangu, lakini kumbe kule kunyamaa kwako ni maumivu makali ambayo kama yakizungumzwa vizuri yale maumivu yanaondoka, kwa sababu kuna uponyaji unapita kwa mazungumzo yenye haja, yenye tija. Lakini pia ndiyo maana tunasema ya kwamba ni lazima tujifunze mawasiliano ya kweli yanayobeba uzima. Lazima tujifunze mazungumzo ya kweli yanayobeba uzima. Unaongea na mtu alikuwa amenyong'onyea, lakini baada ya kuzungumza naye anaamka, anachangamka. Hapo mazungumzo yana uzima, yana uzima. Lakini pia yenye mazungumzo yenye neema, yamejaa neema. Neema ni baraka, neema ni upendeleo, neema ni furaha, faraja, yamejaa neema. Lakini na uponyaji, kwamba kulikuwa kuna hali ya kudhoofika, lakini baada ya mazungumzo hali ile ya kudhoofika inaondoshwa, hali ile ya kuumwa inaondoshwa, kwa sababu mazungumzo yana tija. Yana tija. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza haya leo ili tuweze kuwa baraka kwa ajili ya somo letu hili la leo. Kwa hiyo naomba tuangalie namna tano za kujenga mawasiliano ya kweli yanayoponya mioyo ya wanandoa kila siku. Namna tano za kujenga mawasiliano ya kweli yanayoponya mioyo ya wanandoa kila siku. Hizi ni namna tano za kujenga mawasiliano ya kweli yanayoponya mioyo. Kumbuka, ukiwa na hizi namna tano, unaweza ukawa na mazungumzo ambayo watu wakikusikiliza, mke akikusikiliza, mume akikusikiliza, anapokea uponyaji. Yaani ni maneno lakini ni kama dawa. Ni maneno lakini ni kama dawa, ama yanaponya kama dawa. Jambo la kwanza, semeni maneno yanayojenga, si yanayojeruhi. Semeni maneno yanayojenga, si maneno yanayojeruhi. Kumbuka kwamba kuna maneno yanayojenga. Ukimsemesha mtu, badala aende kuharibikiwa zaidi au badala afanye maamuzi mabaya, anafanya maamuzi mazuri. Huyu mtu alikuwa anatamani kuachana kwenye ndoa yake, anatamani kuondoka, kufungasha vitu vyake, kuchukua mabegi na kuondoka. Ila ukisema naye unashangaa, naona kumbe haina haja ya kufanya hivi. Anaenda anarudisha nguo zake, alafu anaendelea na maisha ya ndoa vizuri, kwa sababu umempa maneno yenye uzima, yenye kujenga, na si yanayojeruhi. Kuna maneno pia yanajeruhi. Unamwambia mtu neno moja, lile neno linamrudia kwenye akili yake maishani mwake, na kila akikuona anakumbuka neno ulilomwambia la kujeruhi. Hiyo ni jambo moja baya sana. Kwa hiyo lazima sisi sote tuwe wajenzi, tusiwe wabomoaji, kwa sababu wabomoaji ni wa yule Ibilisi. Maana Ibilisi haji ila kuharibu na kuumiza na kuua, lakini Bwana amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Kama hivyo ndivyo inatupasa sisi sote tuweze kuwa na maneno ya kujenga, ya kuponya, ya kuleta uzima. Kama Bwana wetu alivyo na uzima, basi na huu uzima sisi tuendelee kuuachilia, maana Yesu anataka sisi tuweze kuachilia uzima. Maji ya mito ya maji ya uzima ibubujike kutoka kwetu, tuuteme uzima kwa maneno yetu, kwa mazungumzo yetu, ili kila mmoja akapate kupokea. Mawasiliano ya kweli huponya pale maneno yanapobeba uzima, si maumivu. Kwa hiyo maneno yakibeba uzima badala ya maumivu, basi hapo mawasiliano ya kweli yanafanyika. Lakini pia maneno makali huumiza moyo hata baada ya mazungumzo kuisha. Kumbuka kuna maneno makali ambayo yanaweza yakajeruhi, yakararua moyo, alafu baadaye mnaelewana, lakini bado yale maneno yanajirudia. Kumbe huyu ndio yuko hivi, kumbe kweli ndio ananidharau hivi, kumbe kweli ndio ananichukulia chini namna hii. Mnakuwa mmesuluhishwa, lakini yale maneno yaliyojeruhi moyo, yale maneno makali, ukoje wewe, haufai kabisa, cheki miguu yako ilivyokaa vibaya, matege. Yaani yale maneno unaweza kuyatamka, lakini yanararua moyo wa mwenzi. Kwa hiyo lazima tuachane nayo, tuhakikishe kwamba tunasema maneno yanayojenga na wala si maneno yanayojeruhi au yanayoumiza. Tuangalie Mithali 18 mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo kumbe ulimi huu unaweza ukajenga mauti au ukajenga uzima. Kwa hiyo lazima tuhakikishe ya kwamba tunautumia ulimi vizuri kwa ajili ya kuleta uzima na wala sio kuleta mauti. Ulimi wetu ulete uzima, sio mauti. Ulete uzima, Huo uzima tuwe nao, na huo uzima usambae kwa watu wote walioko pembeni yetu, hasa mwenzi wako apokee uzima unaotoka kwenye kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna ya kujenga hili, chagueni maneno ya kuponya, si ya kushambulia. Yaani kabla ya kuongea, chambua unaongea nini, unaongea kitu gani. Kama usipokuwa mchambuzi wa maneno, unaweza kujeruhi mwenzi wako, unaweza ukamuumiza, na hicho kitu kinaweza kikamsababishia uchungu. Ule uchungu moyoni usipoondoka, hali haitakuwa shwari. Kumbuka kwamba furaha ya mwenzi wako ni furaha yako. Furaha ya mwenzi wako ni furaha yako. Kama ukitaka kufurahi sana, ukitaka kufurahi kabisa, lazima mwenzi wako pia awe amefurahi, awe yuko sawa, awe na yeye ameburudika. Hauwezi kufurahi vizuri kama mwenzi wako hayuko na furaha njema. Kwa hiyo furaha unajitengenezea kupitia yule mwenzi wako. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba mwenzi wako hajeruhiki kwa maneno yako. Kwa hiyo chagua maneno ya kuponya na wala si ya kushambulia. Lakini zungumzeni kwa lengo la kujenga moyo wa mwenzako. Yaani lengo lenu liwe kujenga, sio kutibua, wala sio kutafuta mshindi ni nani. Kusudi lenu liwe kutafuta umoja wenu, kujenga umoja wenu, kujenga familia yenu, kuleta mahusiano rafiki na bora, na kuleta furaha ndani. Sio kutafuta mbabe hapa ni nani, nani mkubwa kuliko mwingine. Hapana, hilo halifai. Kwa hiyo kuna kweli kuu inayosema mawasiliano ya kweli hujengwa pale ulimi unapotoa uzima. Mawasiliano ya kweli hujengwa pale ulimi unapotoa uzima. Ulimi wako ukapate kutoa uzima kwa jina la Yesu. Amen. Namna ya pili, sikilizeni kwa moyo kabla ya kujibu. Sikilizeni kwa moyo kabla ya kujibu. Yaani kabla ya kutoa majibu, hakikisha umesikiliza. Na usisikilize tu sauti inayotoka, sikiliza ule moyo unaozungumza unasema nini, ili uweze kupata moyo badala ya sauti tu, kwa sababu kuna wengine wanasikiliza sauti, wanakosoa sauti, na wakati moyo uko pale, uko wazi ukizungumza. Na moyo unaweza kusikiliza kwa namna gani? Namna ya kusikiliza moyo, kama mkiwa ana kwa ana, hakikisha ya kwamba unamwangalia mwenzako machoni, unamwangalia mwenzako usoni, ili uweze kuona jinsi akizungumza kwa hisia, ili uweze kuupata moyo wake. Na kama ukimsikiliza mwenzako vizuri na akajua umemuelewa, umemsikia, basi hiyo ni sehemu moja muhimu na ni uponyaji. Lakini pia kama mko mbali, unaweza ukawa unavuta hisia kana kwamba mko pamoja, mnazungumza kwa simu, lakini hauwafanyi vitu vingine. Mwingine anazungumza na simu huku anatumia kompyuta, anafanya kazi zake pale, yaani anazungumza mara analea watoto, anamwambia we mtoto huu njoo huku. Hiyo huzungumzi mazungumzo, yani husikilizi. Lazima mwenzako akiwa anaongea, tega attention, hakikisha kwamba unapokea kile anachosema ili Mungu akapate kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kusikiliza kwa kweli huleta kuelewana na hupunguza maumivu ya ndani. Kama mkisikilizana vizuri, kama ukisikiliza vizuri, basi yale maumivu ya ndani yanapungua, yanaondoka. Naomba tuangalie Yakobo 1:19. Neno la Mungu linasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Yaani kila mtu awe mwepesi wa kusikiliza wala si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa hiyo sasa, mpe mwenzako nafasi ya kutosha, na ndiyo maana tumepewa masikio mawili, mdomo mmoja, kwamba tusikilize mara mbili zaidi ya kuzungumza. Yaani tunasikiliza mara mbili, tunazungumza mara moja. Hiyo itaweza ikaleta afya. Nakumbuka kwamba kukasirika wakati unaendelea kupokea maelekezo, hiyo sio sawa. Mpe mwenzako nafasi, jizuie, jizuie. Hakikisha kwamba unampa nafasi ateme sumu yote. Anapofanya hivyo, anapokea uponyaji pia katika moyo wake. Namna ya kujenga hili, mpe mwenzako nafasi amalize kueleza moyo wake, lakini pia sikiliza ili kuelewa, si ili kujibu haraka. Kuna wengine wanashikilia kwamba amesema hivi na mimi namwambia hivi, akisema hivi na mimi namwambia hivi. Usikae katika mazungumzo ya namna hiyo, hapo yanabomoa, hayo yanajeruhi. Lakini mazungumzo yanayojenga ni yale ambayo unamsikiliza mwenzako mpaka mwisho, alafu unapata kuona jinsi njema ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo moyo hujisikia vizuri pale unapopewa nafasi ya kusikilizwa. Moyo unajisikia vizuri pale ambapo unapewa nafasi ya kusikilizwa. Yaani, msikilize mwenzako kwa dhati, moyo wake unajisikia vizuri, moyo wake unapona, moyo wake unapata amani, kwa sababu anajua kabisa amesikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ama namna ya tatu ya kuweza kuleta maneno ya kuponya badala ya kuharibu, fanyeni mazungumzo yenu yawe neema kwa anayesikia. Yaani hakikisheni mazungumzo yenu yanakuwa neema kwa kila anayesikia. Yaani asikie kitu kizuri, hata kama haupo, mtu atafute namna ya kukupata, kwa sababu anajua akiongea na wewe kidogo atapata maneno mazuri. Hata kama alikuwa amedhoofika moyoni, alikuwa amedhoofika katika kazi zake, amekerwa, ametaabishwa, lakini akikupigia, ukimsemesha yale maneno anapata nguvu tena. Kwa hiyo maneno yako yawe na neema, yawe na neema kwa kila anayesikia. Mawasiliano ya ndoa hayapaswi kuwa ya kawaida tu, yanapaswa kubeba neema. Yanapaswa kubeba neema. Yaani unaongea na mwenzako mpaka anasema, mi sikati simu bwana, mpaka tuongee, mpaka tuongee. Yaani hakati simu kwa sababu unatema neema, unatema neema. Umekutana baba na mama mnazungumza mpaka usiku unaingia, usiku mkubwa, bado ninyi mnazungumza kwa sababu neema inacheuliwa, neema inacheuliwa. Na ukumbuke kwamba kama maneno hayana neema, kila mmoja anageukia upande wake, kila mmoja anageukia upande wake, kwa sababu hamna amani hapo, ni vita, ni vita. Kwa hiyo lazima tuweze kuhakikisha ya kwamba tunatoa maneno yenye neema. Maneno mazuri huleta faraja, usalama, uponyaji wa ndani. Yaani maneno mazuri yanaleta faraja, kufarijika, yanaleta usalama. Mtu anajua kabisa niko na mtu sahihi, niko na mtu ambaye sio hatari kwangu. Lakini pia huleta uponyaji wa ndani, hata kama alikuwa amejeruhiwa huko nje na bosi wake, amejeruhiwa huko nje na wateja wake, lakini akirudi akipewa maneno yenye neema anajiona tena ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Waefeso 4:29. Waefeso sura ya 4 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, kwamba neno la kujeruhi, neno la kuumiza, neno la kukejeli, neno la kudharau lisitoke kwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia, liwape neema, yani liwape faraja, liwape tulizo, liwape uponyaji wale wanaosikia. Kwa hiyo kama ni mwenzi, asikie kitu chema kutoka katika kinywa chako, asikie kitu cha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kujenga hili, zungumzeni kwa namna inayomfaa anayesikia. Unajua mke wako anapendaga kusikia maneno gani? Unajua mume wako anapendaga kusikia maneno gani? Wanaume, mimi najua kabisa wanaume wote tunajua wake zetu wanapenda kusifiwa, Wanapenda kuambiwa wamependeza, wamewaka, wamedamshi, Maneno kama hayo yanapokuwa yanatoka, wale watu wanapata neema, Wenzi wale wanapata neema. Na kwa upande wa wanawake wakizungumza maneno ya utii, unyenyekevu, zile sauti zao laini zinavyotamka maneno ya baraka kwa wanaume wao, basi yale maneno yanaleta neema. Kwa hiyo sasa maneno kama hayo yanafaa kabisa. Ukweli mkubwa ni kwamba neno lenye neema huponya zaidi kuliko maelezo marefu. Mtu unaweza kukuta anajitetea kwa maelezo marefu, lakini ukizungumza neno lenye neema linaponya mara moja, linaponya mara moja. Kwa hiyo ni vizuri tukazungumza yale mambo ambayo yataweza kuleta afya katika mazungumzo yetu kama wanandoa. Kuna mwingine unaweza kukuta ya kwamba yani anaulizwa swali dogo tu, anatoa maelezo mpaka kesho anatoa maelezo, lakini ukumbuke ya kwamba hayo maelezo hata hayana neema, na hayo yanakuwa ni mazungumzo tu yasiyokuwa na tija, kwa sababu ile neema haipo kwenye yale maneno. Kwa hiyo ni lazima maneno yetu yajawe na munyu. Tunaambiwa na neno la Mungu, maneno yenu yajawe na munyu, yaweze kumpendeza kila anayesikia. Yaani munyu ni chumvi, chumvi ambayo inaweza ikaleta afya, inaweza ikaleta utamu, inaweza ikaleta kuhitaji zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo maneno yakijaa neema yanakuwa namna hiyo. Amen. Jambo la nne, jifunzeni wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Si kila wakati ni wakati wa kuzungumza. Kuna wakati lazima uweze kugundua kwamba hapa hapako sawa. Unaweza kuzungumza hata maneno yenye neema na hata ile neema isiwepo au isifanye kazi. Yaani ukazungumza maneno mazuri ukaonekana wewe ndio ufai kabisa, mnafiki wewe. Kwa hiyo sasa ni vizuri kugundua ni wakati gani wa kusema, lakini ni wakati gani wa kunyamaa. Sio kila jambo huzungumzwa kwa muda ule ule linapotokea. Linaweza likatokea jambo ukaamua kutuliza kwanza ball, ukatuliza kwanza mpira, ili muda maalum, muda sahihi na mazingira sahihi yakiwepo, basi uweze kuzungumza, na pale mawasiliano ama mazungumzo yataleta tija na yatakuwa na manufaa kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu hilo. Mawasiliano yenye hekima hujua muda sahihi wa kusema na wa kutulia. Mhubiri 3:7. Mhubiri 3 mstari wa 7, neno la Mungu linasema wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kwa hiyo lazima kuna huo wakati, lazima tuwe werevu. Watu wa Mungu tuwe werevu. Si kila tukio linavyotokea unawaka nalo, hapana. Nyamaza, utalizungumza baadaye kwa wakati mkamilifu, na hiyo itakuwa na afya zaidi katika maisha yenu ya ndoa. Neno jema lisemwalo kwa wakati huponya moyo kwa kina. Yaani kila neno jema linalosemwa kwa wakati sahihi, hilo huponya moyo kwa kina. Unaweza kukuta ni neno jema, lakini lisiposemwa kwa wakati sahihi haliwezi kufanya kazi.
Kwa hiyo lazima tuwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la tano, ruhusuni msamaha uwe sehemu ya mazungumzo yenu. Kwamba msamaha uwe katika mazungumzo yenu. Kumbuka ya kwamba sisi sio wakamilifu, tunaishi kwenye miili hii ya damu na nyama, na ndio maana hata mahusiano yetu sisi na Mungu huwa tunaomba rehema kila tunapokwenda kwenye ibada. Tunajitakasa, tunajiosha kwa damu ya Yesu Kristo, maana tunaishi kwenye vurugu nyingi, dunia kubwa ambayo ina uharibifu mkubwa. Kwa hiyo hata sisi wenyewe kama ambavyo vikombe ama vyombo vinaweza kuwa kabatini haviachi kugongana, pale mahali ambapo tumekoseana tuombane msamaha na tuweze kusonga mbele. Na pale ambapo tunaombana msamaha lazima tusameheane ili safari iweze kusonga mbele. Kwa hiyo sasa tunapokuwa katika ndoa, msamaha lazima uwe sehemu ya mazungumzo yetu. Mawasiliano hayawezi kuponya mioyo kama uchungu unaendelea kubaki ndani. Yaani kwamba hujasamehe, uchungu upo ndani bado. Kama hujasamehe bado uchungu unaendelea kuleta shida. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anafanya maamuzi mabaya, sio kwa sababu ya kile kitu kilichotokea, bali ujue kwamba ndani kuna majeraha makubwa, ndani kuna uchungu mkubwa unaosababisha hayo yote yaweze kutokea. Kwa hiyo kama hamna msamaha wa kweli, unaweza kukuta tu mwanandoa mmoja ameingia bafuni, ameminya ile dawa vibaya, ameiminya katikati badala ya kuiminya kwa huku nyuma. Ile dawa iliyominywa katikati ikaleta vurumai ambayo si ya kawaida. Ujue vurumai haiko kwenye kuminya ile dawa vibaya, vurumai iko kwenye moyo ulio na uchungu. Kwa hiyo msamaha ni sehemu muhimu sana. Hakikisha unasafisha moyo kwa kuomba msamaha, unasafisha moyo kwa kusamehe unapoombwa msamaha, ili maisha yaweze kusonga na mahusiano yenu yaweze kuwa chanya. Usimfikirie mwenzako vibaya, usimfikirie mwenzako isivyofaa. Maana wengine walioanguka katika uchungu wa namna hiyo, hata anapopikiwa chakula kilidondokewa pengine na masizi kidogo, au ule moto wa kuni au mabua yakaruka juu yakaingia, kijitu cheusi kikaonekana kwenye chakula. Oh, unataka kuniloga, unataka kunitanguliza. Unaona hapa uchungu ndio uliomjaa yule baba. Kwa hiyo sasa ni muhimu uchungu ukaondoka ili tuweze kuwa salama. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuzingatia haya. Wakolosai 3:13 neno la Mungu linasema, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Unaona hiyo kwamba lazima tuchukuliane, madhaifu ya kibinadamu yapo, na hata wewe unayemchukulia mwenzako katika udhaifu wake, ujue na wewe pia ni mdhaifu, sio kwamba umekamilika. Na wewe una udhaifu wako na yeye anakuchukulia. Maana tunapokuwa kwenye ndoa tunakamilishana, tunakamilishana. Kwenye ndoa ni kukamilishana, maana huyu mmoja ni nusu na huyu mmoja ni nusu, wamekuja kuwa wakamilifu sasa. Maana kabla ya kutoka nje utaangaliwa, hapo umekaa vizuri, hapo umependeza, haya nenda baba, Mungu akutangulie kwenye shughuli zako. Mama, mbona iko hivi? Hebu kaa hivi. Kwa hiyo pale yule mwenzako yupo kwa ajili ya kukukamilisha na kukukumbusha na kukutengeneza ili muweze kuwa vizuri na Bwana Yesu akapate kuendelea kutukuzwa katika hayo mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kuchukuliana, kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kumbuka kwamba kuna uwezekano kabisa Mimi huyu namlaumu kwa sababu kafanya hivi na hivi. Hata kama una hizo sababu, maandiko matakatifu yanasema kwamba kama Bwana alivyowasamehe ninyi, ninyi pia sameheni. Maana Yesu alikuwa na sababu ya kutulaumu dhambi zote tulizokuwa nazo kabla hatujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mambo yote tuliyokuwa tunayafanya uchafu yasiyofaa, leo hii Yesu ametusamehe, wala hajaenda kutangaza popote, wala hajaenda kusema popote, ametusamehe. Sisi nasi lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo neno hili ni la muhimu sana. Maandiko haya yanatukumbusha kusameheana, kuchukuliana ili tuweze kusonga mbele. Na Mungu ametupa nafasi moja muhimu sana. Kwenye ndoa ndipo mahali pa kuonyesha msamaha wa kweli. Kwenye ndoa, ni kwenye ndoa msamaha wa kweli unajulikana. Kumbuka ya kwamba katika ndoa kama kuna kukoseana kila siku ni katika ndoa, na kama kuna kusameheana kila siku ni katika ndoa pia. Kwa hiyo lazima tulichukue hilo kwa uzito wake. Namna ya kujenga hili, zungumzeni kwa ukweli, lakini kwa moyo wa kusamehe. Unapozungumza ukweli, unakuwa na moyo wa kusamehe. Lakini pia msiweke kesi moyoni wakati bado mnadai mnawasiliana. Hizi kesi ziondoke, safisheni mioyo, wekeni mbali kila uchungu. Kesi isiwepo, usiseme kwamba ngoja tu, ngoja tu, ngoja tu. Na wakati wengine wamama unakuta wanasema kwamba ngoja tu hao watoto wakue, watakuja kunisaidia mimi, huyu baba ndio kashaharibika. Hapana, watoto wakuzeni, waende kwa wake zao, waende kwa waume zao. Msisubiri watoto waje waanze kuwatatulia kesi zenu. Kesi zenu zimalizeni, maana wale nao wana maisha yao, na msije mkawabebesha watoto uchungu mlionao. Hiyo ni mbaya na ni machukizo mbele za Bwana. Watoto warithi mali, wasirithi ugomvi na machungu yenu. Ni mbaya kabisa. Rithisheni watoto mali, msirithishe uchungu wenu kwa watoto. Baba yenu alinifanyia hivi, akanifanyia hivi, mama yenu alinifanyia hivi, akanifanyia hivi. Hapana, hayo sio urithi. Biblia haijatuambia turithishe hayo. Urithi mzuri ni ule ambao unaenda mpaka kwa wajukuu, yaani mali zako wewe zinaliwa na mjukuu. Hapo tunasema kwamba urithi mzuri, sio kurithisha uchungu ulionao. Na ndio maana tunatamani huo uchungu uondoke ili uwe fresh. Ule watoto kwa moyo mweupe. Lea watoto wako kwa moyo mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tujue ukweli ya kwamba msamaha huipa sauti ya ndoa nguvu ya kuponya. Msamaha huipa sauti ya ndoa nguvu ya kuponya. Kwa hiyo msamaha ni uponyaji katika ndoa. Tujue ya kwamba mawasiliano ya ndoa hayapaswi kuwa sauti tu, yanapaswa kufika moyoni. Mawasiliano ya ndoa hayapaswi kuwa sauti tu, yanapaswa kufika moyoni. Yaani msiwe mnazungumza kwa sauti peke yake, yaani sauti ambayo ninapita kasema hivi kasema hivi, inatakiwa iwe mawasiliano ya moyo. Hayo ndio mawasiliano. Ndoa inahitaji maneno yenye ya uzima, usikivu wa kweli na neema ya mazungumzo. Kwamba ndoa inahitaji maneno ya uzima yenye kujenga, sio yenye kuleta majeraha. Lakini pia inahitaji usikivu wa kweli, usikilize kile mwenzi wako anachokuambia kwa makini na kukielewa na kuusoma moyo wake. Lakini pia na neema ya mazungumzo, kwamba mazungumzo yenu yalete neema, yalete uzuri, yalete ubora. Lakini pia maneno mabovu hujeruhi, maneno yenye neema huponya. Mawasiliano ya kweli ni sehemu ya afya ya kila siku ya ndoa. Kama tuna mawasiliano ya kweli, hiyo ni sehemu ya afya ya kila siku ya ndoa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe ya kwamba tunazungumza kweli yetu. Ulaghai sio mawasiliano mazuri. Uongo sio mawasiliano mazuri. Hiyo kudanganya danganya kila siku, unampanga mwenzi wako, unampanga, unampanga, yatabumburuka. Na Waswahili walisema njia ya muongo ni fupi, ni fupi fupi. Kwa hiyo utajulikana. Acha kudanganya, sema kweli. Mawasiliano ya kweli ni sehemu ya afya ya kila siku ya ndoa, ili mwenzio aweze kuendelea kukutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuwageukie jinsi wanatheolojia wanavyosema. Tunaye mwanatheolojia anayeitwa Paul David Tripp. Yeye katika kitabu chake kinachoitwa What Did You Expect? Nini ambacho ulitarajia? Katika nukuu yake anasema, sometimes it means being willing to listen when our instinct is to argue. Yaani tafsiri yake inasema ya kwamba wakati mwingine inamaanisha kuwa tayari kusikiliza pale hisia yako ya kwanza inapotaka kubishana. Yaani ina maana pale ambapo unatamani kubishana, hebu sikiliza, zuia kidogo ule ubishani wako. Kwamba mambo muhimu ni kwamba mawasiliano ya kweli yanahitaji moyo wa kusikiliza. Yaani kuna wakati unataka upinge, unataka ubishe, mpe mwenzako nafasi azungumze, ajimwage kabisa, na utapata kujua moyo wake, na hata unapomjibu unamjibu kwa usahihi. Kubishana haraka hufunga mlango wa uponyaji. Kwa hiyo kama unabisha, unabisha, yaani kila kitu kinachokuja unabisha haraka, unafunga mlango wa uponyaji. Ndoa hupona pale kusikiliza kunaposhinda mabishano. Kwa hiyo lazima kusikiliza kuliko kubishana. Lakini tunaye mwanatheolojia mwingine anaitwa Gary Thomas, na yeye katika kitabu chake cha Sacred Marriage, yani sadaka ya ndoa, nasema ya kwamba when we don't seek to communicate, this is what can lead us ultimately to separation from God. Yaani tafsiri yake ndio kusema ya kwamba tusipotafuta kuwasiliana, jambo hilo linaweza hatimaye kutupeleka kwenye kutengana na Mungu. Kwa hiyo kama tusikilizani, hata Mungu mwenyewe anatuacha, anatuweka mbali, tunakuwa mbali na Mungu. Mambo muhimu ni kukosa kuwasiliana si tatizo dogo ndani ya ndoa. Lazima tujue hilo kwamba kutokuwasiliana ni tatizo kubwa na linahitaji marekebisho ya kina na ya dhati. Lakini mawasiliano mabovu huumiza ndoa na maisha ya kiroho pia. Kama msipowasiliana kwa ubora na kwa uzuri, inaumiza ndoa na mambo ya kiroho. Ndoa inahitaji mawasiliano ya makusudi, si ukimya wa mazoea. Tunahitaji kuwasiliana kwa kujengana, kwa neema. Na katika kuhitimisha, wanandoa wanaweza kujenga mawasiliano ya kweli yanayoponya mioyo yao kila siku, wakijifunza kunena maneno ya uzima. Lazima kuachilia maneno ya uzima, kusikiliza kwa moyo, kusema kwa neema, lakini pia kujenga mazungumzo yenye msamaha. Lazima kusameheana. Mawasiliano ya kweli hayaishii kwenye kuongea. Mawasiliano ya kweli hayaishii kwenye kuongea, yanalenga kuponya, kujenga na kuleta usalama wa moyo. Lazima yalenge kwenye kuponya, kujenga na kuleta usalama wa moyo. Lakini ndoa nyingi hupona pale sauti yake inapojazwa na uzima, neema na ukweli. Kwamba lazima sauti ijazwe na uzima ndani yake, ijazwe na neema ndani yake, ijazwe na ukweli. Na hapa ni pale kwenye kuchagua maneno mazuri, maneno ya kusema, maneno ya kumwambia mwenzi wako. Sio kila neno unaliokota unamwambia tu, hapana.
Unamwambia neno la kumpa uzima, la kumpa neema na ukweli. Kwa hiyo ndoa haihitaji tu maneno mengi, inahitaji maneno ya kweli. Ndoa inahitaji maneno ya kweli, haihitaji tu maneno mengi, inahitaji maneno ya kweli. Mawasiliano ya kweli huponya pale moyo unapojifunza kusema na kusikiliza kwa neema. Lazima moyo uufanyie mazoezi ya kuweza kusema na kusikiliza kwa neema. Na wanandoa wanaotunza ulimi wao hujenga mazingira ya uponyaji kila siku. Lazima kutunza ulimi ili kujenga mazingira ya uponyaji ya kila siku. Ninashukuru kwa kuendelea kunisikiliza. Tumemaliza kipindi chetu cha leo, lakini kipindi kijacho nimekuandalia swali ambalo linasema, je, kujifunika shela wakati wa harusi ni agizo la kibiblia au desturi tu? Na je, bibi harusi asipojifunika shela, harusi au baraka ya ndoa hubatilika? Hili swali nimeulizwa sana na lilitokea kwamba sehemu fulani bibi harusi alikuwa hajajifunika shela, na alivyokuwa hajajifunika shela ukatokea mzozo mkubwa, watu wanajadiliana, hii sio halali, hii ni batili, kwa nini bibi harusi asijifunike shela? Kwa hiyo utakapo kuja tena kwenye kipindi kama hiki siku ya Jumatatu saa 10:30 mpaka saa 11:30, basi utakutana tukijibu hili swali kwamba kujifunika shela wakati wa harusi ni agizo la kibibilia au desturi tu? Na je, bibi harusi asipojifunika shela, harusi au baraka ya ndoa hubatilika? Njoo tuje tujifunze kwamba ni nini kinakuwa katika habari hizi za shela. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki. Niandikie swali lako au maoni yako juu ya kipindi hiki ili niweze kujua, na kama una swali waweza kuniuliza ili tuweze kuliandalia majibu na Mungu akapate kutukuzwa. Liwe linahusu ndoa, liwe linahusu mada yoyote, wewe niulize ili tuweze kuandaa majibu na Mungu akapate kutukuzwa kupitia haya maswali. Basi ninakushukuru sana. Kumbuka ya kwamba ulikuwa nami Mchungaji Richard Michael Mmasi kutoka kanisa la EAGT Unyinga hapa Singida Manispaa. Na kabla ya kuhitimisha, tumshukuru Mungu kwa neema yake. Baba Mungu, asante kwa sababu ya neema yako ya ajabu. Umekuwako pamoja nasi Mfalme, umetuhudumia katika kipindi hiki kizuri, nasi tumekuona wewe. Endelea kuimarisha ndoa zetu Mfalme, endelea kutengeneza mawasiliano yetu ili tukapate kuwa bora tukiwasiliana vizuri na wewe ukitukuzwa katikati ya ndoa zetu. Asante kwa sababu umeenda kusimama wewe mwenyewe, Mungu mwenye uweza na mamlaka. Katika jina takatifu la Yesu Kristo, Baba, tunaomba haya yote na kuamini, amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
EAGT. Sibuka TV.